Howard Foster.
Na kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa kuna bondia mmoja hivi mimi namuona ni chipukizi, licha ya kuwa kama mimi mwenyewe ni mgeni kwenye ngumi na miaka kama mitatu, ila kuna bondia naye namuona ni mgeni, ila anadai anakutaka wewe kwamba, na vile vile amesema maneno mengi, bila shaka ushawahi kumsikia ama ulisikia taarifa za kumuhusu Said Mkola, amesema anakutaka sijui hivi na hivi. Wewe kwake hili unalipi la kumwambia?
Mimi la kumwambia hapa kusema, yani sema yeye sio yeye, ila kuna mtu shoga yake ambaye kutanga anamtuma. Kwa hiyo mimi naambia tunaenda nampa maagizo yeye kwamba shoga yake kama anataka mimi muda atalala. Kwa sababu mimi yani sinaga shombovu, afu vile kwamba Said Mkola yupo kama kilaka tu kwamba anatumiwa na mtu kwamba anichokoze mimi, yani umeona? Kwa siwezi kumwongea Said Mkola kwa sababu Said Mkola yani anifikiri lolote, si kimaisha, si kimchezo wa ngumi, si kila kitu, kwa sababu ni mtu ambaye nimemtengeneza mwenyewe kwenye ngumi, nimempandisha mpaka akafika stage fulani. Kwa hiyo hawezi kunichanga, kwanza siwezi kumfikiria yeye kwa sababu yani hata kini mwangu hayupo. Ni mtu ambaye niko naye na mimi nikaamua kumkataa tu basi kwa sababu ya tabia zake. Kwa hiyo yani kwa mimi hayupo, ila tu kuna mtu shoga yake ambaye kutanga anamtuma. Yeye tu mwambie, na mimi namwagiza tu kwamba mwambie tu shoga yako kwamba yule Class yuko vizuri. Yaani asizunguke zunguke kwa mara akutumie wewe Said Mkola. Yaani aje direct mwenyewe kwa sababu na Ibra Class hivi na hivi, lakini asiniogope.
Aje direct.
Na mimi tabia yangu mimi niko kama sindano, yani nashona makoti, nashona kila kitu kwa sababu na udogo wangu huu. Kwa hiyo kama yuko tayari mimi nitapanda weight, nitamfuata kule kule juu. Kwa hiyo asimtumie Said Mkola ili mradi kuleta nini? Kuleta vijembe kwangu mimi. Mimi sio mtu wa vijembe jembe kwamba mtu anaongea ndiki mafumbo mafumbo, hapana. Mimi nakunyoshia direct moja kwa moja mwenyewe.
Kwa inamaanisha kwa hizi chokochoko anazozifanya Said Mkola anatuma na mtu, kuna mtu kutoka Tanga.
Kuna mtu anamtuma shoga yake kutanga, anamtuma tuma, sasa endelee kumtuma hivyo hivyo.
Sawa. Said Mkola hapa tushazungumza naye, amesema kuwa anakupa sijui siku 5. Ulishia kumwambia kuwa una uwezo wa kuanzisha fight ukaigharamia hiyo fight dhidi yake na ukampiga vile vile. Yeye akasema anakupa siku 5 ufanye hicho ulichofanya, la sivyo sijui mtaonana wabaya. Sijidhani kama taarifa hizi zimekufikia.
Tunaona wa vipi? Yani sijajua kwanza
Anasema kwamba usipotekeleza wewe usema kwamba uta promote fight na utaweka fight na vile vile utampiga. Kuna baadhi ya mambo kwa atayafanya kwamba ana vitu ama ana siri nyingi kukuhusu wewe, hizo siri ataziweka hadharani kama usipoanzisha pambano ndani ya siku hizo 5 ulizoziahidi.
atume afanye chochote anachokiweza akifanye, chochote anachoweza akifanye, kwa sababu mimi sina siri ambayo na yeye ambayo nimefanya yote na siri na yeye.
Na amesema kwa uite vyombo vya habari uombe msamaha kwa kumuita yeye mwizi.
Mwizi kashaniibia. Hilo najua kwamba kashaniibia kweli.
Alikuibia nini?
Kashaniibia nguo zangu kwenye gari.
Kwa hiyo Mkola mwizi.
Kashaniibia nguo kwenye mwizi kashaniibia nguo kwenye gari. Kwa hiyo yani
Kama lilivyo jina lake Said Mkola, Mkola mwizi.
kwa sababu mimi sikufichi kwamba nilikuwa na nguo zangu kwenye gari, yeye kaniomba funguo ya gari, tena nguo nilikuwa nimepewa na Brother Robi. Kwa hiyo kaenda kwenye gari kachukua zile nguo, afika Morogoro anza kuwatambia watu kwa Ibra nimemchukulia nguo hivi, lakini yote kote mimi wana flash tu, kwa sababu vitu vingine vinakuwa vitu vya kupita. Nguo ni kitu ambacho unavaa kinaoza, kinapotea. Yani basi naamua kukaa pembeni tu kwa sababu hiyo, lakini yeye sio kwamba Said Mkola ndo anababa ndio yeye ndo ananichukua chukua mimi. Yani yeye ndo kwa sababu anatumwa ndo anakuja kwa nguvu hizo, lakini yeye kila njia mali tu anichukue Ibra.
Kwa anatumia kila njia.
Lakini na vile kwamba naambia kwamba mimi sio mtu wa kutafutia watu kiki. Yaani afanye mazoezi, ajitume, apambane mwenyewe anavyojua, anavyopambana madi afike tu tulikofika sisi, kwa sababu sisi tumetoka mbali kimchezo na maisha yangu toka nacheza ngumi mpaka nafika sasa hivi. Sija kusema namtaka mtu fulani hata siku moja yani. Huwa na focus na mchezo wa ngumi, nafanya mazoezi. Ule muda wenyewe watu wanapiga piga makelele, mimi nafanya mazoezi. Kwa hiyo yani sijui labda yeye anachokitafuta kitu gani, lakini sielewi. Yeye pambane tu na hali yake kwamba ajue mwenyewe mchezo wa ngumi utamfikisha wapi wapi wapi, yani vile vile.
Anavodai yeye kwamba tarehe, kama sikosei, tarehe 27 ya mwezi Januari kulikuwa na mechi. Wewe ulikuwa na mechi Tanga. Alafu na kuna bondia mwingine kutokea Tanga alikuwa na mechi Zanzibar siku hiyo hiyo. Siku ya tarehe 28 yeye akachukua picha ya bondia aliyocheza Zanzibar, akaposti na kumpongeza. Kwa hiyo ulivyoona ile ama watu wako walivyoona ile ndio akaja akamind, ndio maana hili vuguvugu likazidi kuwa kubwa. Kuna ukweli wowote?
Mimi sijawahi comment chochote kwa sababu mimi maisha yangu huwa naangalia maisha yangu, siangalii maisha ya mtu anaoishi. Kwa hiyo mimi sijawahi kucomment chochote na sijui. Kwanza mimi kwenye magrupu ya kibongo bongo mimi sina grupu hata moja ambayo nimejiunga kwenye grupu mule. Na mimi sasa hata kiposti kitu mimi sikione kwake yeye. Kwa hiyo mimi yani naishi ninavyojua mimi mwenyewe, naishi na familia yangu peke yangu. Kwa hiyo masuala si mtu hata aseme hivi kwenye mtandao asisikii, lakini napewa tu nyeti bwana hivi na hivi na hivi, lakini sisikii chochote kwamba ati yani siwezi kuona chochote ambacho kimepostiwa na wao. Na hata kama bishana kibishana mimi nakuwa sihusiki na lolote. Si chochote yani.
Okay, champion. Umemsikia hapo Ibra Class Mawe akizungumzia kuhusiana na kari yake hii ya mchezo wa ngumi na vile vile wale ambao wanataka kutumia jina lake ili mradi wafike ambako yeye amefika ama wazidi. Anachowasihi ni kupambana ama kufanya mazoezi zaidi na kufanya kazi ya masumbwi ili mradi wafike ama wamzidi kupitia masumbwi na wala sio maneno. Class, tupo mwezi wa pili hivi sasa 2024. Tuliona tumefungua mwaka pale mwezi wa kwanza. Je, mashabiki zako wategemee kingine mwezi wa ngapi ama burudani yako kutokea kwako mwezi wa ngapi tena?
Na wakati katika mwezi wa 4 mwishoni
Na ni ndani ya nchi au nje ya nchi?
naweza kaenda nje au nikacheza hapa nje ndani. Kwa hiyo sababu kuna mambo mawili. Kwa hiyo hapa nasikilizia mambo yatakuwa mazuri, mashabiki zangu nao nitawajulisha mambo yatakuwa vizuri.
Na ngoja tumalizie kwa hili. Umesema kuwa Said Mkola kuna mtu anamtumia kutokea Tanga shoga yake. Unaweza ukamtaja huyo mtu?
Siwezi kumtaja ila tu yeye mwenyewe ujumbe kashaupata, kashajua ni nani ambaye anatumwa na nani. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu kwamba wapambane. Hadi maneno maneno tuache maneno maneno, sote mabondia wapambane. Rekodi yake siku ikikaa sawa atakuja nitamwambia haya sawa, sasa tupige wino kwa sababu rekodi yake haijakaa.
Asa rekodi yake hadi ifike hadi ulikofika wewe sikashazeeka na ushazeeka.
Mimi sijazeeka. Rekodi inaweza kapanda leo, anaweza kaenda sana mechi. Mimi namwambia Mungu mechi anaenda kucheza wapi hiyo? Zimbabwe, akashinde vizuri. Rekodi yake ikae sawa. Muda wote akishakuwa rekodi iko juu mimi na yeye nasema anaenda mechi Zimbabwe.
Kumbe anaenda Zimbabwe.
Mimi namwambia Mungu akashinde. Sina roho mbaya. Kwa hiyo namwambia Mungu akashinde salama mechi, arudi Tanzania.
Okay. Sasa unasema anaenda Zimbabwe kwa kiwango chake unachokiona, afu anaenda ugenini. Mchezo wenyewe wa masumbu unatabiri nini?
Ndio maana nasema namwambia Mungu akashinde. Unajua si mchezo wa ngumi ni kama bahati nasibu. Unaweza kutoa ngumi ikatokea ile kutokea, ushangaa kampiga mtu kalala KO. Kwa hiyo yote mimi namwambia Mungu. Akipata kwa hivyo, akishindwa azidi kufanya mazoezi, ajitume zaidi kwa zaidi. Aache tu maneno maneno kuongea ongea, yani afanye mazoezi.
Kama sikosei tarehe 27 ya mwezi Januari kulikuwa na mechi. Wewe ulikuwa na mechi Tanga. Alafu na kuna bondia mwingine kutokea Tanga alikuwa na mechi Zanzibar siku hiyo hiyo. Siku ya tarehe 28 yeye akachukua picha ya bondia aliocheza Zanzibar, akaposti na kumpongeza. Kwa hiyo ulivyoona ile ama watu wako walivyoona ile ndio akaja akamind, ndio maana hili vuguvugu likazidi kuwa kubwa. Kuna ukweli wowote?
Mimi sijawahi comment chochote kwa sababu mimi maisha yangu huwa naangalia maisha yangu, siangalii maisha ya mtu anaoishi. Kwa hiyo mimi sijawahi kucomment chochote na sijui. Kwa sababu mimi kwenye magrupu ya kibongo bongo mimi sina grupu hata moja ambayo nimejiunga kwenye grupu mule. Na mimi sasa hata kiposti kitu mimi sikione kwake yeye. Kwa mimi yani naishi ninavyojua mimi mwenyewe, naishi na familia yangu peke yangu. Kwa hiyo masuala si mtu hata aseme hivi kwenye mtandao asisikii, lakini napewa tu nyeti bwana hivi na hivi na hivi, lakini sisikii chochote kwamba ati yani siwezi kuona chochote ambacho kimepostiwa na wao. Na hata kama bishana kibishana mimi nakuwa sihusiki na lolote. Si chochote yani.
Okay, champion. Umemsikia hapo Ibra Class Mawe akizungumzia kuhusiana na kari yake hii ya mchezo wa ngumi na vile vile wale ambao wanataka kutumia jina lake ili mradi wafike ambako yeye amefika ama wazidi. Anachowasihi ni kupambana ama kufanya mazoezi zaidi na kufanya kazi ya masumbwi ili mradi wafike ama wamzidi kupitia masumbwi na wala sio maneno. Class, tupo mwezi wa pili hivi sasa 2024. Tuliona tumefungua mwaka pale mwezi wa kwanza. Je, mashabiki zako wategemee kingine mwezi wa ngapi ama burudani yako kutokea kwako mwezi wa ngapi tena?
Na wakati katika mwezi wa 4 mwishoni
Na ni ndani ya nchi au nje ya nchi?
naweza kaenda nje au nikacheza hapa nje ndani. Kwa hiyo sababu kuna mambo mawili. Kwa hiyo hapa nasikilizia mambo yatakuwa mazuri, mashabiki zangu nao nitawajulisha mambo yatakuwa vizuri.
Na ngoja tumalizie kwa hili.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.